Ungeniambia mapema ningekuja na mapigo kama haya na mimi.
Yeah, bana. Da, hapo tumemiss content. Yeah.
Kabisa. Wiki iliyopita hapa tulikuwa na mwamba mmoja ambaye aliniletea nguo kama hizi.
Yeah, kabisa. Yeah.
Dokta, umekamilisha albamu yako ya nyimbo za kiasili.
Yeah, albamu imekamilika tayari.
Tulikuwa na mkuu wa mkoa wa Kagera hapa.
Yeah.
Utakuwa kwenye Ijuka Umuka.
Yeah, lazima niende bana. Hiyo ndio habari ya mjini sasa.
Haya, albamu yako inaitwa Yo Mawe.
Yeah, yo mawe.
Maana yake nini?
Yo mawe ni mshangao ambao umebeba hisia zote.
Kwa kilugha gani?
Kihaya.
Hebu iseme Kihaya kwa.
Yo mawe.
Hivyo hivyo tu.
Yeah.
Haina kile yo mawe. Hawipi ule uhaya.
Mimi nikajua ni neno la Kimasai.
Yo mawe.
Sijui naona kama limefanana na neno la Kimasai.
Yeah, kule unaweza ukaisikia yo mawe. Yeah, something like yeah.
Imekaa ki Marekani Marekani kidogo.
Ah.
Yo mawe.
Ah.
I like it. Yeah?
Sasa nikiangalia kuna nyimbo kadhaa hapa, zote za kilugha hizi.
Yeah. Yes.
16.
Hapana, nimefanya wimbo mmoja ambao ni Kiswahili.
Urais wa Tanzania.
Yes, Rais wa Tanzania, ni wimbo maalum kwa ajili ya Rais Samia.
Okay.
Yeah.
Haya.
Lakini tuna Kiganda hapo ndani pamoja na Kinyarwanda kwa sababu ni watu ambao ni majirani zetu na tunashare culture.
Kabisa, na watakuwa kwenye ile tamasha wanaleta bidhaa zao vile vile kutizama.
Yeah, kabisa, yeah.
Kitu gani kilikusukuma utunge nyimbo hizi? Maana siku hizi sioni watu wakitunga nyimbo za kikabila.
Wanasema utofauti ndo unaleta ubora zaidi, lakini pia tunapoona upungufu, maana hiyo ni fursa. Kwa hiyo changamoto nyimbo hizo hazipo, na changamoto ndo fursa yenyewe. Kwa hiyo nilitazama kwamba katika utofauti wangu ndo unaweza kunipeleka mbali zaidi. Sina ubavu wa kusema nitapambana na Kingkiba hii leo. Yeah.
Kwa nini?
Wameshaenda mbali hao, wamejitafuta mpaka wajipate. Kwa hiyo nikaamua kujitafuta kwenye eneo ambalo tuko wachache ama wapo kabisa pengine.
Album umeitoa lini?
Album mpaka sasa hivi ina nyimbo takriban 16, lakini nimeachia nyimbo 4 kwenye digital platform, na tarehe 23 ambako tuna launch album ndo nitaachia nyimbo zote zitakuwa kwenye digital platform.
Nyimbo zote.
Yeah.
Kwenye hizo nyimbo ambazo tayari umeshaziachia, mapokezi yake yakoje?
Ni kitu ambacho kimenishangaza zaidi na kimenipa nguvu ya kuendelea kufanya. Nilianza sifuri na sasa hivi takriban na mwezi wa 3 nimeingia kwenye muziki, na nilianza kila kitu sifuri kuanzia kwenye digital platform nimeanza moja. Na niliamua kuanza kupima nguvu ya mapokezi pia. Je, niendelee ama niishie hapa hapa? Kwa hiyo mapokezi yamenipa nguvu ya kuendelea kufanya. Mapokezi yamenipa uthubutu wa kufanya mpaka event ya kulaunch hii album. Yeah.
Hizi nyimbo zina jumbe gani mbali na kuwa ni za kitamaduni?
Yes, ujumbe zaidi ni najaribu kufikisha message ambayo pengine sina nafasi kwamba mimi ni kiongozi fulani, nina shauku pengine hapo baadaye ya kutafuta uongozi kama ubunge na kadhalika, lakini kwa leo naweza kutunga.
Umeanza kampeni mapema sana.
Sana.
Sio jambo la leo ama kesho, bado najifunza kwa walionitangulia.
Ndio. Bado mwakani hivi.
Yeah, bado sana. Usitaki kunigombanisha na wazee wangu bado.
Sasa ndio.
Bado najifunza vitu vingi, lakini najaribu kufikisha message. Tuna changamoto katika ule mkoa. Ni mkoa ambao ni mkubwa, una sifa zote. Tuna ziwa Victoria, tuna kijani, tuna mvua za kutosha. Lakini uchumi uko down sana. Vijana wanazidi kukata tamaa. Kwa hiyo nimejaribu kukumbushia, kufikisha zile jumbe za kiuchumi, kujaribu kuwatoa huko ambako wana give up na kukata tamaa. Lakini kuna wimbo nimejaribu kufikisha kwamba meli lazima irudishwe, kwa sababu tunakumbuka kabla ya ile meli kupata ajali uchumi ulikuwa umechangamka zaidi, na ya meli mpya inakuja.
Kuna meli mpya inakuja.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, na nimejaribu kuweka hizo awareness kwamba meli inakuja, tuwe tayari. Kwa mfano kwenye kilimo tunaweza tukalima maparachichi na yakapata nafasi zaidi, lakini kahawa ilikuwa imesahaulika. Sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkuu wa mkoa, ameleta hiyo hamasa, kahawa imerudi sokoni. Lakini tunalima mahindi yanakubali, ndizi zinakubali, matunda ya kila aina. Kwa hiyo ni sisi kuwa tayari. Kwa hiyo ni jumba ambazo zinapatikana kwenye hizo nyimbo. Yeah.
Sijasikia ukitaja mapenzi.
Mapenzi huwezi kuyatenga na mkoa wa Kagera. Ni kama kuna kitovu cha mapenzi pia pale.
Ndio.
Kwa hiyo nimepita humo pia kwa sababu
Wimbo gani wa mapenzi hapa?
Salim.
Mkutwale mjini.
Nkutwale?
Mjini.
Ala.
Mkutwale mujini.
Ya, nikupeleke mjini, nikutembeze ukaangalie kule, nikupeleke kwa wazazi, ya vitu kama hivyo.
Ah. Mm.
Lakini hata hiyo tugende,
Twende panai.
ya twende,
Tugende.
Mm.
ya kwamba tugende, wewe ni wa kwangu, twende nyumbani, twende, ya.
Mhm.
Ah.
Mm. Nyimbo zako zote mbili ni kumpeleka kwa wazazi. Tugende twende kwa wazazi nikutwale.
Yuko serious.
Ya.
Na sasa inapokuja umeimba umesema Kiganda na Kinyarwanda.
Na Kinyarwanda, yes.
Kwa hiyo utavuka mipaka kwenda kujaribu kuuza.
Ya, kwa sababu hilo soko liko na liko wazi, kwa sababu ni watu tunazungumza Kibantu, hilo ni soko liko wazi, na ukisikiliza aina ya miondoko nayopiga siko mbali sana na yule mwimbaji wa Rwanda pamoja na Uganda, Jose Chameleone, na nafukuza huko kwa sababu mziki wao unafanya vizuri pale mkoa wa Kagera. Tunashare kacha sana mpaka muziki, aina ya maneno pia kuna vitu tunasikizana. Kwa hiyo ni soko ambalo nalitazamia na pengine 2025 lazima tuingie kwa miguu yote miwili.
Okay, naona kuna nyimbo 16 hapa.
Yeah.
Muda gani ilichukua kuandika hizi zote?
Cha kushangaza na ni pengine ni kama nilichelewa na najilaumu. Mimi niliandika wimbo mmoja tu wa kwanza, Vyakulia Vyaitu, ndo wimbo niliandika.
Vyakula vyetu.
Lakini nyimbo zote hizo zilizofuata sikuandika, na nilitumia takriban wiki moja kukamilisha nyimbo zote 16.
Ulipata watu wa kukuandikia?
Hapana, nilikuwa na nikiingia studio mimi nikishapata ile kiitikio naondoka tu hapo hapo.
Ah. Una freestyle.
Yeah.
Okay.
Yeah, lakini producer wangu pia ni alinipa backup. Uzuri nilikutana na producer ambaye yeye ni mwimbaji. Kwa hiyo producer anaitwa Vadivanga.
Nani producer wako?
Mm.
Yeah, yeye ni mwimbaji lakini akaamua kunisaidia kuproduce. Yeye ana produce nyimbo zake peke yake.
Mm.
Lakini alivyoona ile talent niliyokuwa nayo na ni kama alisikitika kuona ni kama nilichelewa kufanya hiki. Kwa hiyo akanisaidia kwenye vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo akisikiliza ile idea, hata usiku wa manane nikipata idea na rekodi kwa WhatsApp.
Yeah.
Anasema kesho hiyo tunaichapa. Alikuwa anatumia hilo neno, tuchape hiyo. Hiyo kesho tunaichapa. Kwa hiyo akinisikia anaimba, anatengeneza beat, mimi naanza kutembea hivyo.
Mm.
Umesema umechelewa kuanza. Lini ulijua unajua kuimba?
By that time nimeingia Dar es Salaam, mimi nimekuwa huko Kagera. Kwa hiyo hapa nilikuja tu, nililetwa tu kufanya shughuli fulani. Nikajiunga kwenye kwaya moja hivi. Sasa mimi nikajua kuimba ni kutumia nguvu. Kwa hiyo nikapayuka, yule mwalimu wa kwaya alinishusha. From there nika give up. Lakini nikawa na idea inanisumbua kwamba anyway, by that time namfuata producer nikamwambia no, nataka unitengenezee ya mapiano, pengine nitasikiliza tu chumbani kwangu. Sasa Aoki akisema sawa, njoo njoo. Nilivyotengeneza ile mapiano akaniambia, are you serious, ni wimbo huu tu? Akasema nenda. Tulivyomaliza kurekodi akafanya mixing, kesho nikaja kusikiliza nyimbo, akasema huyu ni mimi. So nikapata nguvu sasa.
Mm.
Kwa hiyo ikaniaminisha kwamba naweza, nikafanya wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa hiyo nikapata mzuka fulani. Kwa hiyo kuna siku niliingia studio saa 3, nilitoka saa 10 asubuhi.
Kwa
No, unarekodi tu.
Yeah, na rekodi tu.
kwenye nyimbo zako kuna ladha ya mapiano.
Yes, nyimbo ya kwanza ni ya mapiano. Kuna mapiano, kuna reggae, kuna ya something like that.
Ah.
Yeah, nyimbo ya kwanza ni ya mapiano, na juzi nimekuwa Bukoba kule, nimeshangaa ndo nyimbo kubwa kuliko nyimbo zote.
Ala.
Mm.
Yeah, ni kubwa sana sana.
Hii ya kwanza hii, vyakula vyetu.
Yeah, vyakula vyetu, yeah.
Maana yake nini?
Vyakula vyetu. Kwa hiyo nimejaribu kuwakumbusha vile vyakula vya asili. Ukiangalia sasa hivi watu wengi wanapata shida ya magonjwa. Watu wanakufa umri bado, magonjwa yamekuwa mengi zaidi, lakini sosi ni vyakula. Na kule tulibahatika wazee wetu walikuwa wanaishi muda mrefu zaidi, lakini chakula walichokuwa wanatumia. Kwa hiyo nimejaribu kukumbusha vyakula vyote ambavyo vinapatikana.
Kwa hiyo wimbo ni amapiano lakini unaeleza vya.
Ya, ni chakula tu, ni vyakula tu mwanzo mwisho. Yeah.
Ah.
Kwa nini ukaamua kwenda amapiano?
Nafikiri mashabiki wengi ambao wako digital, mimi soko langu ni digital zaidi. Wote ni vijana ambao wanaweza kunielewa zaidi, na vijana wakisha kupokea na wanawake unaweza kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo nilijaribu kutafuta vitu ambavyo vijana wanavipenda, lakini wanawake pia watapenda pamoja na watoto pia. Kwa hiyo kwenye kutengeneza maambasada nilitazama maeneo hayo matatu: Kwa hiyo nikasema miondoko hii haitawaboa. Kwa hiyo ndo maana mapokezi yamekuwa makubwa mpaka kule YouTube inaenda zaidi.
Kwa hiyo zaidi, kwa sababu wewe unasema unapiga wimbo wa miondoko yako ni ya kiasili, lakini kwa kudondosha, kujumuisha ama piano kidogo inakutoa pale ambapo unapotaka kwenda.
Yeah. Ainitoe kwa nini? Kwa sababu mimi nimetazamia soko la dunia nzima. Kwa mfano sisi tuko hapa lakini tunaona muziki wa Ghana unafanya vizuri zaidi. Zulu zinafanya vizuri. Na kinachofanya vizuri sio ile language. Kinachofanya vizuri ni ile production. Wao wanatengeneza muziki ambao unabeba hisia za watu wote. Ujumbe hiyo utakuja kujua baadaye. Pengine ukihitaji kujua zaidi. Muziki ni hisia, muziki sio lugha, pengine tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo nililitazama hilo zaidi. Kwa nini muziki wa Zulu unafanya vizuri Dar es Salaam, Tanzania na Afrika zaidi? Ukisikiliza maneno uelewi, lakini ule muziki watu unaondoka na step zote. Nalitazama hilo pia.
Na umejipangaje kupambana sasa kwenye soko la muziki kwa sasa, wakati ambao Gen Z wao wanachojali zaidi ni nyimbo ambazo zinazungumzia mapenzi?
Yeah. Mapenzi yapo, lakini kwa uchache.
Yapo lakini kwa uchache kwenye nyimbo zao.
Mimi ninachotazama zaidi ni message. Message, na mimi sipambani kwa sababu hamna ninayepambana naye. Na watakao kuja pengine watakao anza kufanya tutaenda pamoja. Na nia na madhumuni ya kuingia huko ni kujaribu kuinyanyua sanaa kwa mkoa wa Kagera. Serikali kwa wajibu wao wanafanya, na mara zote hata mkuu wa mkoa nilikutana naye nilimwambia kwamba serikali kwa nafasi yenu mnafanya, lakini sanaa ikiwa down kuna vitu havitaenda. Kwa mfano ukiangalia yule dada yetu alitikisa kidogo mtandaoni kuchangisha fedha.
Ndio.
Angechangisha kwa ajili ya kujenga shule, impact kubwa gani inakuja? Kwa hiyo najaribu kutengeneza watu wa namna ile wa mkoa ule waweze kusaidia. Kwa mfano hata hii Jukwaa Mka ya mkuu wa mkoa, hawa watu ambao wameshatengeneza hizo brand zao wakiposti, impact inakuwa kubwa. Kwa hiyo hiyo ndio nia na madhumuni pia ya mimi kuingia kwenye sanaa, kujaribu kuinua ule mkoa kisanaa zaidi.
Ulipata muda kukaa na kuzungumza na Saida Karoli? Maanake yeye ndo kama mwamba wa kule.
Yeah, Saida Karoli ni rafiki yangu. Kwangu namtazamia kama ni mfungua njia kwa mkoa ule. Lakini sio mkoa ule tu, kwa Tanzania na Afrika ya Mashariki. Heshima yake iko pale pale. Tulizungumza na tunaweka ratiba, albamu inayokuja ya pili ya mwaka 2025 atakuwemo pia.
Au utamshirikisha?
Ya, lazima. Lazima, ya.
Safi sana. Na hili vazi sasa ni la wapi?
Hili vazi bwana, mimi nimejaribu kutumia vile vitu vya kwetu. Hivi vitu vyote vilikuwa vinatumika kwenye asili ya kwetu. Hii ni ngozi maalum ya mti, lakini inatumika ni ngozi ya mti ambayo inatumika kwenye zile kingdom za kwetu.
Hiyo ni mti kabisa ngozi.
Wale wafalme walikuwa wanashona nguo zao na vitu kama hivyo. Alafu ilikuwa ndo fedha. Ilikuwa inatumika kama hela ile. Ya, unaenda na hii dukani ndo unapewa kitu ambacho unakihitaji. Alafu hii hapa ni ina present yule chui ambayo ni power ama ni mamlaka kule kwetu.
Na fimbo?
Hii fimbo ni tunanyoosha njia. Tuna mwenzi babu wa taifa pia kidogo.
Safi sana mtawala. Wewe mbali na kuimba lakini unafanya kazi nyingine pia kama za MC na nini?
Yeah. Yeah, nafanya UMC. Hiyo ndio shughuli pengine ambayo ni ndio mbolea ya mimi kusurvive hapa mjini. Yeah.
Nilikuwa nataka nikuulize pia kama una utangazaji fulani hivi. Hujasikia?
Pengine labda nitoboe hiyo siri ambayo anaizungumza hapa na mtangazaji. Mimi nililetwa hapa Dar es Salaam kuuza duka la nguo.
Okay.
Yeah. Sasa by that time mimi niko dukani nahudumia, kumbe nilikuwa namhudumia mdada mmoja alikuwa ni radio manager wa kituo fulani. Sijui hata hayo mambo ya media. Kwa hiyo by that time tuna bargain na nini, akaniambia you have a good voice for radio. Nikamwambia kweli? Yeah. Kwa hiyo ili nisumbua kidogo. Na kumbuka by that time nilikuwa nimenunua TV na nafuatilia enzi zako zile ukiwa kule. Kwa hiyo akaniambia tafuta mtu mmoja ambaye unampenda mfuatilie zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuchagua wewe. Kwa hiyo nilianza ku practice asubuhi na usiku nikirudi ghetto. Kila siku nikiamka, huhali gani, hujambo na karibu moja kwa moja tuziangazie habari zilizokuwa. Ndio yalikuwa mazoezi yangu kila siku. Kwa hiyo nikajikuta eneo hilo limeamsha vitu vingi na mpaka leo kwenye media nafanya vitu vingi zaidi.
Ah.
Yeah.
Safi, hongera zako bwana.
Huko kukichacha unaweza
Nikaje huko eh?
ongea na mwekezaji hapo.
Mimi ndo nakupa pasi hivyo.
Mwekezaji, ya ajira tunayo na tunatamba nayo sasa.
Ah, shakupa.
Aongee na huyo atakupa kazi.
Yeah.
Kwa HR. DJ na ngoma yetu iko tayari? Una ngoma ngapi hapo? Ipi nyingine umesema hiyo mawe na ipi? Ah, vyakula vyetu.
Vyakula vyetu.
Vyakula vya ai, ngoja tuisikilize chakula chetu.
Ni Crown FM. MC Mtawala, mtoto ya wafalme. Vyona vyakulya vyaitu, vyona vyakulya vyaitu, vyona vyakulya vyaitu, vyona vyakulya vyaitu. Ebitoke, enshakara, entobe, bwairumba, amasoma, enfuma, byona vyakulya vyaitu. Ebira, ebigando, nakashuri, ebikwara, obukena, n'obukeije, byona vyakulya vyaitu. Byona vyakulya vyaitu, byona vyakulya vyaitu, byona vyakulya vyaitu, byona vyakulya vyaitu. Embojo, engege, emputa, enkorongo, amashasha, entuntunu, byona vyakulya vyaitu. Omuchicha n'omushukuru, enkerere, oruwompo, enshoro, n'ebihimba, byona vyakulya vyaitu. Byona vyakulya vyaitu, byona vyakulya vyaitu, byona vyakulya vyaitu, byona vyakulya vyaitu. Amata n'obwoki n'omuramba n'enkorogo nakalinya nakalinya, byona vyakulya vyaitu. N'omwongu n'emamba y'amabere yebalya bazaire, nti emamba yebalya bazaire, y'amabere yebalya bazaire, nti emamba yebalya bazaire, y'amabere yebalya bazaire, nti emamba yebalya bazaire, y'amabere yebalya bazaire, nti emamba yebalya bazaire.
Sasa hapo unasema nini?
Mamba ya mabele, kuna yule mamba ana maziwa ambaye ni maalum kabisa kwa ajili ya wale wanawake waliojifungua.
Ah.
Yani samaki maalum ana maziwa, yule mamba ana maziwa ni maalum kabisa. Mwanamke akijifungua akipikua ule basi anatoa maziwa mengi zaidi. Yeah.
Ah, ndio namuimba hapa sasa.
Ya ndo huyo nimemwimba naye nimemkumbushia. Ntie mamba ya mabere ye bali abazaire, ya mabere ye bali abazaire, ntie mamba ye bali abazaire.
Kumbe kuna samaki na maziwa?
Yeah.
Inabidi tukupeleke.
Ana matiti tunasema, ana matiti, yes.
Tukupeleke Kagera.
Yeah. Twende Bukoba.
Nikamle. Nikamle.
Tugende.
Tugende. Yeah.
Tugende.
Yeah.
Aisee, tunashukuru sana.
Yeah.
Tutaondoka na wimbo upi ulisema tunaucheza?
Tugende.
Hiyo mawe ambao umebeba au tucheza tugende.
Wa mapenzi mmoja, mwisho wa mapenzi.
Tugende unao? Na.
Tugende.
Yo mawe. Okay, fine. Ambayo imebeba album.
Hiyo ndio imebeba album hiyo mawe.
Okay, fine. Yeah.
Bwana, tunashukuru sana, tunakutakia kila laheri, utatuambia mambo yameendaje huko, lakini tutafurahi sana tukisikia wimbo nyimbo album yako ikivuka mipaka hii kusema
Yeah. Sawa.
Yeah.
Wow.
kweli, manake nakumbuka wakati ule Saida Karoli akisimamisha Kampala, tunataka na wewe siku moja pale upokelewe kwa
Oh. Wow. Yeah, sure. Yeah. Naisimamisha vizuri. Mimi nimekupromise Kampala, Kigali pale ni nyumbani. Bujumbura pia nitawasha moto hapo.
Au sio?
Kisumu hapa pia nitafika, nitawasha moto. I promise you.
Kila la heri.
Safi sana.
Yeah, shukran.
Kwa hiyo umeshaanza kushughulikia albamu yako ya mwakani?
Yeah, mwakani nimeshapata nyimbo Mama ambayo inabeba jina la album.
Jina la album.
Iko tayari. Jana nimepata idea ya nyimbo ya pili. Kwa hiyo kuanzia January mpaka mwezi wa 4 nitakuwa na shoot video ya nyimbo ya albamu hii.
Okay.
Hizi naachia audio, so from January mpaka mwezi wa 4 nitakuwa na shoot video, nitakuwa nimemaliza nyimbo 16. Mwezi wa 4 kwenda mpaka hapo mwezi wa 8 nitakuwa nimekamilisha audio. December tuna launch pia album nyingine 2025.
Ala.
Kila December mimi naachia album.
Safi sana. Tafutie basi maneno mawili matatu ya Kihaya na mimi nije kuimba.
Ya muhimu sana tutapiga collab.
Sio?
Yeah.
Jamani, tunashukuru sana. Asante sana MC Mtawala, kusema kweli tunashukuru sana uwepo wako hapa na kila laheri katika safari yako hii mpya.
Nashukuru sana. Asante sana. Yeah. Shukran. Shukran.
Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kwa siku hii ya leo, na tulikuwa na binti Mfalme Sarakikia.
Ndio.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.